One of the most convenient means of luggage transportation in the busy city of Nairobi. It is around midday and Charles Kiambi has been here for almost 3 hours, waiting for work.
Si tunategemea tu zile magari zinaingia hapa, na kama una troli yako inabidi uhire troli kwa mwenye troli yule ako na troli mingi, anakuja anakuhire. Per day unalipa 70 bob kwa troli. Alafu sasa utalingana na ile bidii yako ya kufanya kazi ndio upate pesa ya kumlipa, upate pesa yako ya chakula, upate pesa yako ya fare. Maanake sisi si ati mtu kama mimi si ati naishi hapa, naishi mahali na mpaka nikuja asubuhi na nitoke jioni. Kwa hivyo hiyo kazi ikiwa imefanya pesa mingi ni kama 500 ama 600 per day. Ukideduct ile pesa 70 ile ya kuhire, unabaki na kitu kama 580.
He says that in the trolley business, the frequency of work is largely determined by your positioning.
Lakini kuna wale wengine wanafanya kazi ya oda. Mimi yangu sifanyangi kazi ya oda. Yangu ni ile tu ya kungojea mtu kuja unibebee. Hivyo. Lakini kuna wale wengine, watu wengi wale sasa wameenda wakijulikana, wanapewa oda. Wewe unapigiwa simu unaambiwa peleka kitu, tuseme kama huko Kimathi Street ama Kenyatta Avenue, ama upeleke kitu kama Muthurwa, hivyo hivyo hivyo.
Being a weekday, business starts to peak in the tail end of the afternoon, though weekends are the best for the trolley business.
Unaona Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday kazi inakuanga chini. But Friday, Saturday na Sunday ndio watu wengi huingia Nairobi. Na wale wengine wengi wanasafiri wanarudi Sunday. So Sunday hiyo inategemea, maanake naweza enda hata naweza tengeneza hata ngiri, wacha hata 600. Naweza tengeneza thao Sunday hata Saturday. Lakini Monday it's a bit hard juu sasa tangu nikuja hapa asubuhi saa hizi nimefanya kazi ya kitu kama 300. But niko na yes, niko na matumaini nitapata zingine.
For Ismail Ochieng, who has been in the trolley business for the past 5 years, the trolley sector has many ups and downs.
Kuna wakati naweza kuta nimefunga hii troli mahali au kanjua wamekuja usiku wamekata nyororo wamepeleka Dagoretti kwenda kuitoa huko, unasikia ni shilingi 1,000 kutoa troli yako. Haya, hiyo troli ambayo imekatwa imepelekwa Dagoretti si yako, ni troli ya mtu umekodisha mwenyewe. Sasa naye atakuwa anaona kama troli yake ilipotea. Kwa hivyo tuko na challenges mingi katika hii kazi, sio kuwa ati mtu akiona saa yote tunashinda tumebebea watu mizigo wakadhania kuwa saa zote tunakuwa na raha. Hivi saa hii naweza kuingia na hii mzigo, niingie hapa ndani, nikitoka nikute mwingine ameiba ameenda nayo. Sasa kuenda kuifuatilia, unaona hapo nitakuwa tena nimerudi kwa shida ingine.
Apart from the neglect they face, the trolley sector is also disorganized.
Unajua hata mtu wote akituona anaonaga si wote ni machokora. Mimi hata kama nina kwangu na watoto nini, lakini watu wote wanaonaga sisi ni machokora, kwa sababu mtu wa troli anaonekana, unaona matroli wamelala nje, na hiyo kuona watu wamelala nje tu, watu wanalala nje kwa sababu hatuna organization. Unaona kama watu wa matatu, hii sako ni yake, ile sako ya Tea Room, kuna sako ya OTC, kila mmoja ako na eneo yao. Sasa sisi ni kama ng'ombe zinaenda ambaye hata jui mwelekeo.
But the general public has a deep-seated mistrust with the sector.
Wengine ni waizi depending na inji yao. Ukiona wale wana inji ndogo ni waizi, sio watu wa kuamini ato. More than 70% ni waizi, wanapiga mahesabu vile wataibia customers wale wanabebea, na wanatake advantage, especially wakiona kama mama na mtoto mdogo ama mama especially ndio wanaibiwa juu wanakimbia wanaepa na mizigo, na especially wakiona mizigo ni ya dhamana, hiyo iko at risk. Especially ukiona hapa commercial hii Tom Mboya wana target mizigo ile inatoka Eastleigh, wanajua ni nguo mpya na zina rahisi kuuzwa. Unasikia kila siku now and then customer wanalia ati wameibiwa, wameibiwa.
Sisi tunakuta kuna watu wengine wazuri na wengine ni wabaya, kwa sababu wewe huyu mtu amekubebea, wewe umjui. Wewe kitu unapigania, mimi sasa pengine wewe umebeba mzigo 50,000, 100,000, mimi nimekwambia nataka shilingi 200 ama 300. Wewe kwa sababu unaona mimi ni mtu duni na pesa yangu si ya maana, wewe utaniambia hapana, mimi nitakupa shilingi 50.
Sasa ndio unasikia tunaambiwa cheap is expensive. Ndio unakuta watu wanalia, oh, mara tumeibiwa, kwa sababu hatuna organization ya kutupanga.
In fact,